Kwa hiyo madai yetu ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya bado ni madai ya msingi. Ni matumaini yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameukwaa urais bila kutegemea, kwamba alau kwa bahati hiyo aliyoipata, ingekuwa Tabora ningesema muntungwa, yani una bahati. Umeingia siasa mwaka 2000, leo hii ni rais. Basi itumie bahati hiyo vizuri. Haya madai ya msingi ya tume huru ya uchaguzi, ya katiba mpya yenye misingi ya demokrasia uweze kuyatekeleza. Isiwe tamaa ya 2025 ikawa kikwazo cha kufanya haki katika kutekeleza swala zima la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia na tume huru ya uchaguzi. Chama cha CUF tulishiriki katika mkutano wa vyama vya siasa wa baraza la vyama vya siasa uliofanyika Dodoma, na katika maazimio ikiwa yatachukuliwa kama yalivyotolewa, katika mambo muhimu yaliyotolewa ni pamoja na swala zima la kukamilisha mchakato wa kupata katiba yenye misingi ya demokrasia, lakini pia kuweza kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa kuwa tume huru ya uchaguzi ili iandae uchaguzi ulio huru na wa haki inahitaji maandalizi ya kutosha, basi taratibu za kuipata tume huru ya uchaguzi ziweze kukamilishwa mapema iwezekanavyo kwa kutumia rasimu ya katiba ya Jaji Warioba ambayo imeweka misingi mizuri. Katiba, tume huru ya uchaguzi inapaswa kupatikanaje? Vile vile kituo cha demokrasia cha hapa nchini Tanzania, TCD, Tanzania Center for Democracy, kinaandaa mkutano wa kitaifa wa kuleta maridhiano, wa kutibu majeraha yanayotokana na uchaguzi. Chama chetu ni chama ambacho kinasimamia haki. Hata kama mtu unadhani hakukutendea haki, lakini haki yake inapodhulumiwa, chama kinachosimamia haki lazima pia kimpiganie mtu huyo. Katika swala zima la kuweza kuleta maridhiano na kufanikisha mkutano wa Tanzania Center for Democracy, mkutano wa kitaifa wa kuleta maridhiano nchini, ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja na kuweza kujenga misingi ya demokrasia katika nchi yetu. Narudia kutoa wito wangu kwa serikali kwamba ni jambo muafaka hii kesi ambayo mwenyekiti wa Chadema alioshtakiwa, serikali ichukue hatua ya kuweza kuifuta kesi hiyo ili mwenyekiti wa Chadema pia aweze kushiriki kwenye mkutano wa kitaifa wa kuweza kuleta maridhiano ya kisiasa katika nchi ya Tanzania.
Ndugu zangu, chama chetu kinadai haki, na unapodai haki unadai haki kwa kila mtu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.